Kama umenipenda na umefurahishwa na mimi, pia mimi niko tayari nikutunze, uishi vizuri vile naweza nitakutunza. Kwa hivyo nataka msichana yeyote ambaye ako serious, anamcha Mungu, si msichana ambaye akuwe pia na dress smart yenye iko na heshima. Yeah.
So unataka tule dem God fearing yeyote, but dressing code akuwe ile ya heshima.
Yeah. Ile heshima yenye tunaweza tukienda nyumbani na yeye, hiyo dress iko na heshima. Yeah.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamaa wangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Francis Kimanzi.
Unaitwa Francis Kimanzi. So Francis, umetoka wapi?
Nyumbani ni Kitui lakini naishi hapa Kimbo police station pale Kiambu. Hapo.
So unakaa hapo Kimbo police station hapo.
Naishi hapo. Yeah.
Haya, Francis, uko na miaka ngapi?
Niko na 30 years eh.
Uko na 30 years. Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Kitui.
Wewe ni msee wa Kitui.
Mimi ni mzee wa Kitui. Yeah.
Haya, do you have maybe a kid?
Ah, sina mtoto.
Hauna mtoto. Sasa fanya hivi Francis, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini box?
Niko inbox kwa sababu nimekaa for single for long na nikakuona nikasema wacha niko inbox ndio niweze kupata mtu ako serious ambaye tunaweza tengeneza familia na yeye. Yeah.
So uko single unataka mtu.
Nataka msichana ambaye ako serious na ambaye anamcha Mungu na akuwe yani mtu anajua maisha. Anajua maisha ni nini. Akikuja kuwa anajua chenye anakuja kufanya. Kama ni kukuja kujenga familia, tujenge familia. Yeah.
Haya, umekuwa single maybe for how long?
For around 6 months.
6 months. 6 months, hapo Kimbo hujaiona tu kasichana kanapita ukafanya
Wasichana ni wengi lakini unajua sasa wa kuoa ndio hakuna bana. Wasichana wako wengi lakini wa kuoa hakuna.
Watu ni wengi lakini wakuoa ndio hakuna.
Haya hakuna bana.
Ha.
Kwa hivyo nataka msichana ako serious mwenye ataniona apendezwe na mimi, achukue namba kwako, then tuongee ndio tujue vile tutatengeneza familia. Yeah.
Ah, sasa fanya hivi Francis, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata dem mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, dem mwenye nilikuwa na yeye alikuwa Mtaita na tukakaa around 2 years, akakuwa hataki kuzaa na niambia yuko tayari kuzaa. So nikaona huyo tunawestiana time. Kwa hivyo nahitaji mwenye ako serious. Yeah.
So unasema wewe unataka mtoto anakuambia yeye hayuko ready.
Hayuko ready. Ananiambia kuna plani zake zenye amepanga, anataka kwanza amalize. Ndio sasa kama ni mambo ya mtoto ni baadaye. Sasa nikaona kukaa na mtu miaka 2 na hana mtoto hiyo, sasa nikaona kama anapoteza muda kwake, hayuko tayari na mimi. Yeah.
Haya, ulikuwa umemuoa?
Okay, tulianza ile tu mahusiano yenye tulianza, tukakuwa tunaishi pamoja. Yeah.
So mlikuwa mnakaa pamoja. Anakuambia alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa na 20, tukijuana alikuwa na 21 years. So tumekuja kuachana akiwa na 22 years.
22 years hapo. Akakwambia yeye hataki mambo na mtoto.
Akasema yuko tayari kwa sahi. Yeah.
Ah, 21 by then alikuwa mdogo, alikuwa shule, ulitoa tu shule hivi direct ama juu naye kama ni 2021 alikuwa age yake yenyewe ilikuwa kidogo.
Ni kweli alikuwa mdogo kwa sababu lakini alikuwa amemaliza form 4. Sasa alikuwa ananiambia nataka kwanza nimsomeshe nimpeleke college asome kwanza. Ndio sasa ajue kama atanizalia nichamsomesha. Sasa nikaona naweza msomesha alafu achukuliwe na mwingine. Si unaona sasa? Nikaona hiyo itakuwa ngumu, nikamwambia wewe kama unataka nikusomeshe kwanza, nione matunda yako ndio nikusomeshe. Yeah.
Hapo kwa kusomesha yenyewe ni tricky. Ndume bana, kusomesha mrembo bana yenyewe ni tricky, lakini sikatai. Warembo wasinipige waseme ati nakataa wasisomeshwe, lakini pia inakuanga tricky. Kusomesha mtu si mzuri, ni mzuri, lakini pia sometimes inaweza kufanya ukonde bana, ufike mahali heartbreak ukule na ushapeleka mtu university, ukonde peke yako kwa nyumba ama namna gani?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa Franco, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, mimi nataka msichana yeyote ambaye ako serious, Anamcha Mungu, si msichana ambaye akuwe pia na dress smart yenye iko na heshima. Yeah.
So unataka tule dem God fearing yeyote, but dressing code akuwe ile ya heshima.
Yeah. Ile heshima yenye tunaweza tukienda nyumbani na yeye, hiyo dress iko na heshima. Yeah. Na pia mimi ni mtu wa kanisa, so huwa napenda tu akuwa amedress smart.
So ni ile
Yeah.
Oh, sio ile anaenda kwa kanisa na miniskirt.
Aya, si ile ya kuvaa miniskirt. Yeah.
Wow. Ehe. So guys, maze, warembo kama uko hapo nje unasikia venye Francis anasema nataka demu yeyote bora akuwe na heshima na dressing code ikuwe mzuri, avae kiheshima. Unataka nimconnect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie dawa maze, nimeona Francis ameweza ni connect naye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Okay, ya mwisho yenye nasema, yani yenye nitaongezea ni kusema ya kwamba kitu ingine, kama umenipenda na umefurahishwa na mimi, pia mimi niko tayari nikutunze, uishi vizuri vile naweza nitakutunza. Kwa hivyo hiyo ndio yangu ya mwisho. Yeah.
So uko ready kumtunza. Haya, any message to your ex huyo mwenye alikataa kupea ka junior?
Okay. Yenye namwambia mimi nimeamua kuendelea na maisha yangu, hata yeye aendelea maisha yake. Akiona nimeoa asitake kuingilia familia yangu. Yeah.
Ehe, akiona uko na mtu asitake kuingilia baadaye.
Sitaki kuingilia familia yangu. Yeah.
Ehe. Guys maze, unasikia venye Francis anasema, Francis anasema kimachuali, na kama uko hapo nje changamka tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.